Tunataka kuiga, na kuiga jambo zuri sio kitu kibaya. Marehemu mzee wetu Mzee Mengi, Mungu amrehemu, Mungu amlaze mahala pema peponi, alikuwa mtu mwema, alikuwa na mahaba na nyinyi na sisi pia. Alikuwa na utaratibu wa kukutana na watu wenye mahitaji maalum kila mwaka. Nafikiri tulikuwa tunakutana pale Diamond Jubilee kama mnakumbuka. Sina hakika kama lile jambo limepatiwa mwendelezo. Kuna tabu gani mheshimiwa mgeni rasmi? Kuna tabu gani mheshimiwa Rahma? Ili kukuombe mie kaka yako, Mungu atakujalia kuwa mbunge katika hili, kwa kuwa wewe unakwenda kuwa ni mbunge wa NGO, basi Mwenyezi Mungu akujalie utushike mkono mimi na kaka yako Richard Kasesela. Tumedhamiria kupokea mikoba ya Mzee Mengi, kushirikiana na wenzetu wengine. Tunao marafiki zetu, hata tusio peke yetu, tunao masahibu wetu Zanzibar bara, tunao shughuli ya watu 1000, 2000 haitushindi kwa mwaka mara moja. Raha yetu tukutane tu, tuseme, tufurahi, tucheke, tucheze mziki, tuimbe. Hakuna kubwa, hata pilau bila nyama tutakula. Lakini raha yetu tukutane, tuseme, tucheke, tulete furaha katika mioyo yetu. Nataka niwahakikishie kupitia hadhara hii jambo hilo, mimi na ndugu yangu Kasesela na mbunge wenu mtarajiwa dada yangu Rahma Riyad Kisuo tunakwenda kulifanyia kazi na inshallah mwakani tutalifanya. Tuombee dua. Mheshimiwa mgeni rasmi na waheshimiwa ndugu zangu wageni rasmi zaidi, ndugu zangu nyie wakubwa, baada ya kusema haya, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kunisikiliza. Niwatakie kila la heri katika uchaguzi wetu huu wa kesho kutwa. Siku zimekwisha, maana tena kusema Oktoba tunatiki kama mbali hivi. Tuseme Jumatano tunatiki, kama tena Oktoba tunatiki kama mbali hivi. Sisi tumekubaliana ndugu zangu, Jumatano bado sijasikia, bado sijasikia. Nataka kwanza nianze na kina mama walio humu ndani, nisikie ile Jumatano tunatiki na vigeregere vyake. Jumatano, Jumatano vigeregere. Haya, wale wazee wenzangu, wale wazee wenzangu, Jumatano, Jumatano.